Watakatifu kutoka mahali pao patakatifu na makasisi wote. Mapinduzi yamezifanya siku hizo kuwa siku za kazi takriban siku 120 ambazo papa na vijana wake wakubwa, yaani wafalme wa Ufaransa, waliziacha kuwa za mapumziko. Kila kitu ni kipya Ufaransa, awe ni mtu, ardhi au bahari. Hiyo makala inasema hivyo. Mwaka wa serikali umeongeza katika miezi 4 zaidi kuliko mwaka wa kipapa na wafalme. Hiyo ni makala ya The Monitor. Kila kitu Ufaransa kilikuwa ni kipya. Ukiona nguo walizoanza kuvaa watu wa Ufaransa, vile vinguo vya kubana vya kina Napoleon Bonaparte mpaka sehemu za siri zinaonekana, ni ubunifu wa wana mapinduzi. Na leo unaona vijana wamevaa vinguo kukavua mpaka apake mafuta kwenye miguu, ni ubunifu wa wana mapinduzi wa hii serikali. Kila kitu ni Ufaransa, kutembea uchi. Wanawake wazungu, hakuna wanawake duniani waliokuwa wamejifunza kuvaa vizuri kama wanawake wa Ulaya, wazungu wale wa Ulaya. Hakuna picha za nyuma za historia, miaka ya nyuma kule kabla ya mapinduzi ya Ufaransa, utakayokuta mwanamke mzungu yuko kichwa wazi. Wakristo wale wote mpaka vitoto vidogo walikuwa wanafunika vichwa. Utakayokuta mwanamke amevaa nguo inaishia mikono humu, ambazo anavaa mama zetu na dada zetu leo, mpaka kwapa zinaonekana. Utakuta mapaja yako nje, walikuwa wanavaa nguo siketi zinaishia kwenye viwiko, gauni zinaishia kwenye viwiko. Lakini nani amewabadili mpaka hivyo leo dunia tunawasoma eti wazungu wanavaa vibaya? No, wazungu hawakuwa wanavaa vibaya, wamefundishwa na hawa wafuvu la kichwa, ndio wamepindua jamii ya Ulaya na hatimaye wamefika na huku kwetu, wamepindua. Leo mama zetu na dada zetu wanatembea vikwapa viko nje, migongo iko nje, maziwa vifua viko nje kama mabaunsa. Ni wao wafuvu la kichwa. Sasa hivi wamemaliza mapinduzi ya Ufaransa na Ulaya, wako kwenye mapinduzi ya dunia nzima, wamekamilisha. Mfalme Louis wa 14 na mkewe Marie Antoinette, baada ya kuwa wameuawa, walizikwa katika makaburi ya kanisa la Saint Maria Magdalene.